FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Hujambo mtazamaji wa FiziNews24 TV ambayo inapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Almas Limetinwari. Karibu na tega sikio.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Katika habari tulizokuandalia ni kwamba Pabaraka, pesa 200,000 za Kongo, begi mbili za nguo na vitu vingine vya samani kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na watu wasiojulikana sehemu mbili tofauti katika kata la Kalinga Nord usiku wa kuamkia Jumapili ya tarehe 18 Agosti 2024 ndani ya mji wa Baraka. Akizungumza na redio yako Bwana Janvier Mwanga, mmoja wa tukio hilo, amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 6 usiku ndipo watu wenye kushikilia silaha na mapanga walivunja mlango wa nyumba yake na kuanza kumwomba pesa kama anavyoeleza.
Sasa bale babana balikuya, ilikuwa ni 0 ya usiku, alikuya bakafika wakabomola mlango, sisi tulikuwa tungana lala, bakasukuma mlango, tukana simpana na wale wa mwizi, kusimpana nao wakaingia dindani, bakaanza leta komande tulete franga direct, wakakimbilia zile mashakoshi mlikuwa mo franga, mlikuwa 200,000 francs na shakoshi mbili na mapapa nilikuwa na vala, wakakamata wakaenda nayo. Balifatu kuvunja mlango direct, wakaingia yoyo, wakaanza leta komande yoyo, fanda kimya, fanda kimya. Sio hakuna kitu tulalamika tena, tunaanza simpana nao mlango, hakuna kitu tulalamika tena. Pale tu ile shakoshi mbili na franga 200,000 francs na radio ya vie enesa. Sasa baliingia msalo wakabeba na ile radio tu na basi. Kulikuwa mmoja alikuwa anavala teni ya chini tu, ana kia yulu na biko na mabisu ume kuko mwingine alikuwa na army mwana alisimama hapo, alisimamia hapa pembeni nje meba mabisu ndo baliingia mnyumba prezavara kuiba vile vyote, wakakashimama hapa bakapita naenda direct. Tulibaki hapa tukawakia msecurity sasa ya PC peke kuongea, tukaanza angalia vitu balitubeba, tukaanza contrôler balitubeba hiki na hiki hiki na hiki na basi na basi.
Upande wake B3 Mwanga, mwingine wa tukio hilo la wizi, ametoa picha halisi ya namna hali ilivyokuwa.
Ilikuwa zero ere njo alikuwa vunja mlango, wakanibeba viti viwili, nilikuwa nalala. Njo nilishituka tu kuusingizi, waisha ingia. Bote walikuwa waisha ingia munyumba. Njo nikaanza lalamika. Bakaniambia sasa nikale kimya, bakipata mwaya kuingia kushambre batachana tu. Mimi nikasema muue tu, nikaanza lalamika, njo bajirani bakatoka, njo wakakimbia pamoja.
Sasa hiyo wakati walikuwa sema kama wakiingia watabaua, walikuwa wangali nje ama?
Balikuwa baisha kuwa ndani, mlango saa kushambre sasa. Njo tulikuwa sukuma, mimi nasukuma, yeye naye anasukuma. Tukabashinda, bainji nao wakaanza lalamika, njo wakakimbia. Nikaanza mwisho sasa wakapita wakalamuka.
Mwishowe Bwana Kakozi Fidel, mwandishi wa kata la Kalinga Nord mjini Baraka, ameomba kwa askari jeshi na kwa uongozi wake kuweka kituo kingine cha uongozi wa askari jeshi katika eneo hilo.
Mimi naomba serikali kwa kuwa la polisi FARDC waangalie koma kumaintenir ordre kwanza mu basoda yabo de façon que hii bitu isirudilie tena. Tunaomba polisi itutilie susiat hapa kwetu Kalinga Nord ya bapolisie omwe hata bapolisie 10 bakwe tu hapa. Kama wanashindwa kufanya hivyo, basi waturuhusu sisi raia tukamate usalama wetu. Kama wanaona hao hawataweza kutulinda usalama, basi waseme sisi raia tukena kesha macho tunafanya usalama wetu katika kata yetu ya Kalinga Nord, pour que tusiendelee kuumizwa kila siku wizi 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 wenye utaisha.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba uongozi wa kata la Kalinga Nord mjini Baraka unaomba watu wote wenye kuwa na mashamba katika eneo la shule la Hekima kuwa tayari kwa kuwa kazi za kukata mabarabara zitaanzishwa hivi karibuni. Hivyo ni kutokana na ongezeko la maji ya Ziwa Tanganyika ambayo inapelekea watu wengi kuyakimbia makazi yao, na kupitia kazi hizo za Lotsman ndio watakwenda kupata viwanja katika eneo hilo. Hebu tumsikilize Asende Miliati Kubuka, kiongozi wa kata la Kalinga Nord.
Ujumbe ambao ninao hapa kwenye redio ni kuambia watu kama wajue kama lotissement ndani ya kata ya Kalinga Nord tayari imeshaanza kufatana na gisi meya wa jiji alivyotuambia kama ni lazima tutie eneo moja kule ya watu ambao walikumbwa na maji, nyumba zao zilienda na maji, ndo tukareserve eneo kule juu nyuma ya masomo ya Epe Hekima. Na ndo maana napanda kwenye redio leo mimi kama vile chef de quartier kuambia wale wa mama au watu ambao wana mashamba kule juu wafike siku ya kwanza na saa 2 pale kwenye ofisi ya kata ya Kalinga Nord ili tuongee nao, tuwasikilizishe, kwa sababu hatuwezi tukaanza kukata maeneo na wenye mashamba wayajua, si vizuri zaidi. Lazima tuwaite ili tukae nao, tufanye nao réunion, tusikilizane juu ile kazi ianze, na sio kuwanyang'anya, ili ni kuwasikilizisha, kwa sababu na sisi nao wanapenda maendeleo. Hakuna watu ambao wanakataa maendeleo. Tutawasikilizisha kuonyesha kama ni lazima walibere zile eneo, kwa sababu wale wengine ambao nyumba zao zilibebwa na maji kule chini kama vile Maibaze, Mwemezi, wapandishwe huko juu, kwa kuwa nao ni watu na wana akili, hawatakuwa na la kukataa. Ndio maana tutaikaa nao siku ya kwanza na saa 2 pale kubiro kuwasikilizisha, kusikia maoni yao kwa usalama. Tayari kuna maservisi mbalimbali ambazo zinahusika na watu na udongo kama vile habitat, urbanisme, cadastre ambao tushapanda nao kule juu kuangalia hiyo eneo, wakaifurahia na wakakubali. Watu waikae kimya. Maendeleo ambayo meya anapenda kuyaleta kwa ajili ya wakaaji ni mazuri zaidi. Kwa hiyo tukae kimya, tuangalie gisi hiyo lotissement itaendelea ili tuone namna gani ya kuendeleza jiji letu la Baraka.
Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 TV, tumalizie taarifa yetu ya habari na uko Kilembwe, makao makuu ya sekta Lulenge, ambako kutathmini kwa pamoja hali ya usalama pamoja na ubunifu wa miradi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya sekta Lulenge ndio ilikuwa lengo la mkutano wa usalama ulioandaliwa siku ya posho ya tarehe 17 Agosti 2024 pa Kilembwe, makao makuu ya sekta Lulenge, tarafani Fizi. Kwake mkuu wa sekta Lulenge Bwana Zawadi Bandelwa Mbambe ametaja kufurahishwa vya kutosha kuona viongozi wa eneo tofauti walioitikia mwito huo kwenye mkutano huo wa usalama. Huyo ameonyesha namna hali ya kikao hicho kilichofanyika hapo Kilembwe. Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 TV, ni kupitia taarifa za huko Kilembwe ndipo tumefika mwisho wa habari zetu kwa siku ya leo. Nikukumbushe kwamba tunapatikana katika mji wa Baraka, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Safari Alimasi Lemetinwa ambaye nilikuwa mtangazaji wako wa leo. Fundi wa mitambo nisaidiwa naye Bato Wela Mkasa Placide. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu kila wakati. Chao.
FiziNews24, FiziNews24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.